Tulizungumzia masala ambayo ya tabyiti binia, tuwazungumzia masala aljazmu binia, kwamba nia isiwe inazugazuga, iwe nia thabit, kwamba exactly nimenuia kufunga. Tukaonyesha pia kuna baadhi ya ikhtilafu za wanachuoni, kwamba wengine wamesema kama vile kwa Imam Abi Hanifa anasema kwamba yeye lam yara jazma shartan li sihhati sawm, au ni kwamba ile kwamba kutia nia moja kwa moja ya kufunga, kwamba labda ukiwekea ikitokea hii labda ikiwa hivi, kwake haoni kwamba ni jambo ambalo lazima kufanyika ili somo isihi. Mwenye kunuia siku ile ya 30 ambayo sisi tunasema yaumu shak min Shaaban, 30 min Shaaban, ala annahu in dhahara, ikiwa utadhihirika mwezi au habari zimekuja za mwezi, na mimi nimefunga, nia hiyo kwake yeye haidhuru. Lakini kwa kaulu jumhur kama tulivyosema, nia hiyo inadhuru, kwa sababu sharti ya kusihi saum ni jazmu fi niyya, aljazmu fi niyya, kama walivyochukua hadithi iliyopokewa na Daudi Daraqutni na Nasai ambayo tunasema man lam yujmi'i siyama qabla al-fajr fala siyama lahu, yule ambaye asiyounganisha asiyokusanya saumu yake tangu usiku, basi huyo hana saumu. Hayo ndio masala wiki iliyopita, nini juma hili ndio Alhamisi tulikuwa tumeyazungumzia haya. Ama leo kwa mwendelezo tunaingia katika mlango sasa wa muftirati, mufattirati sawm, mubtilati sawm. Kuna vitu vingi sana vingine ambavyo kila siku tunavibashiri na kuna vingine vinatokea mara moja kwa muda, vyote vinaleta matatizo katika baadhi ya wenzetu katika ufahamu. Sasa hizo mufattirati ni vitu ambavyo tunasema kwamba kuna vile ambavyo vinafahamika waziwazi, kuna vingine havifahamiki waziwazi. Mufattirati saum kama tulivyoashiria kwamba ni lazima mtu ujizuilie na kula na kunywa mchana wote ule kwa nia maalum. Hiyo ndio definition ambayo ya saumu. Na vile vile kwa mufattirati inajulikana ukila, ukinywa, kwa vile ukimwingilia mkeo mchana Ramadhani, walqai'u amdan, na vile kujitapisha makusudi, basi yote haya ni katika mambo ambayo munafi lisomo, ina haribu somo. Lakini katika kuharibika somo kuna namna mbili. Kuna kuharibika somo physically, kwamba tunajua somo yako imeharibika, ima umekula au umefanya moja, umekunywa, umefanya jambo moja, hata useme jimai, au umejitapisha kwa kusudi. Sasa kutokana na hivi kwamba kuna mengine yanabatilisha somo, lakini kimaana kwa maana zile thawabu za somo nakuwa huna. Maulama wamegawanya mutilati somo ila qismain. Qismun wakasema yubtilu thawaba sawm la sawma nafsahu, kwamba kigawanyo cha kwanza kinabatilisha au kinafunguza saumu kwa maana kwamba unakuwa umekosa thawabu ya ile saumu, sio ile saumu yenyewe. Na wala fala tajibu alqada, wala haipasi kulipa. Ni wewe na Mwenyezi Mungu ndio mtajuana katika malipo siku hiyo ya siku, kwamba bwana wewe hujafunga. Hiyo ni kismu cha kwanza. Na kwa jina lingine la kitaalamu kwenye mambo ya kielimu inaitwa muhbitati as-sawm. Muhbitati as-sawm maana yake zimekufanya patuku. Wewe umeshinda na njaa, umekaa, lakini unaonekana uko patuku. Hicho kigawanyo cha kwanza. Kigawanyo cha kwanza ambayo ni zile muhbitilati sawm ambazo zinabatilisha thawabu, hazibatilishi asli. Tamam. Kigawanyo cha pili, yubtilu sawma, inabadilisha yenyewe saumu. Yenyewe saumu inabatilika ikiwa imekuwa ile jambo pasi na udhuru ambao unakubaliwa kisheria na inapasa kulipa. Kigawanyo cha pili ambacho kinachobadilisha saumu chenyewe inapasa nini? Inapasa kulipa. Tusama mufattirat. Zile kwanza zinaitwa nini? Muhbitat. Hizi zinaitwa mufattirat. Sasa tukianza kwa kigawanyo cha kwanza, sababu kigawanyo cha pili kina maelezo mengi kidogo, miongoni mwao ni hizo sindano na mengineyo.
Lakini tuanze kipengele cha kwanza, maelezo yake mepesi na hayana ugumu, ingawa ndio madhara zaidi kwa mtu akiwa ameyafanya hayo, ambayo yanaitwa nini? Almuhbitat, mambo yenye kupomosha thawabu. Wa hiya ma tubtilu thawab as-sawmi. Qala sallallahu alaihi wasallam, kam min sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal-'atash. Kam min sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal-'atash. Wangapi katika wenye kufunga, wangapi miongoni mwa wenye kufunga hawana wao katika ile funga yao isipokuwa ni nini? Isipokuwa ni kukaa na njaa, kukaa na kiu. Hiyo ndio Mtume sasa kutuambia katika riwaya ambayo alipokea Imam Dailami fi musnadihi kwamba Mtume anasema wangapi katika maana wako wengi. Hii kama khabaria, sio kama istifhamia. Hata kama maana yake inauliza, lakini hapa inatoa habari kwamba wako watu wengi wanafunga, lakini saumu yao haina malipo, ni sawasawa wamekaa tu na njaa, wamekaa na kiu. Sasa hii ndio hatari zaidi, kwa sababu hakuna mtu yote anayekubali hapa duniani akafanyishwa kazi isiyokuwa na malipo. Hakuna. Hii ndio sifa ya mwanadamu, kila kazi nataka apate malipo. Sasa ufanye kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni hauna malipo, itakuwa si jambo la kuridhia. Sasa kwenye funga zetu liko hali kama hiyo, hatujui wewe na mimi ni nani ambaye atakayonasa kwenye mtego kama huo. Lakini mambo yenyewe yamekuwa identified, yamejulikana, yamewekwa wazi na wanachuoni kwamba ukiyafanya hayo ndio itakuwa somo yako umeshinda na njaa. Na mambo yenyewe ni mazuri kwa mwanadamu, anaona anayapenda mwanadamu, hufurahi mwanadamu, lakini hajui kwamba anashinda na njaa na anashinda na kiu, hana somo. Jambo la kwanza tukianza kulieleza ni alghiba. Ghiba kule kusengenya, alghiba kusengenya. Kusengenya kila mmoja anaweza kuwa amefahamu kwa namna anayofahamu. Kwa kumsengenya mtu, labda kumsema mtu, anaweza kusema hivyo, kumsengenya mtu labda kumuudhi mtu kwa namna itakavyokuwa, lakini maulama wametupa definition ambayo itakupa wewe kipimo kwamba umesengenya au hujasengenya. Nayo ni kama ifuatavyo. Kusengenya ni dhikruka akhaka almuslim bima yakrahu walau kunta sadiqan. Dhikruka akhaka almuslim bima yakrahu walau kunta sadiqan. Kusengenya ni kumtaja, kule kutaja kwako wewe, kumtaja ndugu yako Muislamu, bima yakrahu, kwa yale ambayo atachukia, walau kunta sadiqan, japo kuwa utakuwa mkweli. Walau kunta sadiqan, japo kuwa utakuwa nini? Mkweli. Swali linakuja, kumtaja ndugu yako Muislamu. Je, ukimtaja asiyekuwa Muislamu maana yake ndio umeruhusiwa? Hapana, hujaruhusiwa, bali maulama wametaja jambo lililokuwa la juu zaidi, lilikuwa jambo la juu zaidi, ili kwamba uone ile hali ilivyo, utapokuwa umeteleza japo kwa udogo tu, uko katika hatari. Kwa ndio maana wakataja sifa ya yule ndugu yako Muislamu. Sasa kuna ndugu yako ambaye sio Muislamu, ukataja jambo la kumuudhi, basi na wewe pia umeingia katika hilo. Hii imetaja kuonyesha significance ya nani? Ya Muislamu, kwamba dhambi yake inakuwa maradufu. Na hii ni kawaida katika ibada zetu, katika ibada mbalimbali maeneo, kuna maeneo ukifanya unapata thawabu zaidi. Kama wakati wetu sasa hivi Ramadhani, ukifanya jambo la sunna ndani ya Ramadhani unapata jambo faradhi. Ukitoa sadaka mfano wake kwa ndugu unapata mara mbili yake, unapata swila wa sadaqa, namna hiyo inavyokuwa. Sasa na hapa pia imetajwa Muislamu kwa sababu ujichunge zaidi, lakini pia na yule asiyokuwa Muislamu unaingia kwenye makosa. Kwa sababu gani? Asamu fi ibadati min hini yusbih ila hini yumsi, kuanzia anapambaukiwa asubuhi mpaka anaingiwa na jioni. Lam yaghtab fa idha ightaba kharaqa sawmahu, anatakiwa asisengenye. Akisengenya tu imeharibika saumu yake, akisengenya tu imeharibika saumu yake. Hivi ndio nini? Ndiyo ilivyokuja hadithi katika Musnad Dailami. Pale mwanzo ilikuwa hadithi katika Musnad Ahmad na Ibn Majah. Kwa hiyo utaona kwamba swala hili ni gumu, si tunaona jepesi. Mtu anaona raha kutaja bwana fulani, bwana yule bwana kazoea bwana, na anafanya kadha kadha bwana, lakini tukimwambia ile kadha, yani wao wanaona raha ile kuzungumza, kumbe hali ya kuwa wameshinda na njaa. Sasa hapa tuna nasa wengi sana. Kila ukitaka kumzungumza mtu jitahidi upime vipimo kwamba ukimzungumza akisikia mwenyewe hatokasirika. Basi hicho ndio kipimo. Zungumza utakavyo, na mambo ya kumzungumza mtu asikasirike yapo. Bwana fulani mashaallah anajitahidi katika kheri, umkosi bwana qiyamul layli, Qur'ani saa zote, majalisi ilmi umkosi. Lakini yule bwana akishafunga bwana mvivu kweli kweli. Hakuna mtu anafurahi kuambiwa yeye ni mvivu kweli kweli, kwa maana kwamba akisikia kaghadhibika tu, maana yake umefanya ghiba, na ukifanya ghiba ndio maana yake wewe umeingia katika zile muhbitati sawm, mambo yenye kupomosha thawabu zako za saumu. Unafanya kazi pasina mshahara. Hilo jambo la kwanza.